Kwa takriban miaka 3 mfululizo, mkoa wa Songwe vifo vya kina mama vimekuwa vikipungua kwa kasi na hivyo hivyo kwa watoto wachanga. Kwa mfano 2018 mkoa ulikuwa na vifo 32 vya kina mama. 2019 ikawa 31. Mwaka jana 2020 vifo vimepungua, vimekuwa 23. Lakini mwaka huu tunategemea vipungue zaidi. Sisi mapambano yetu ni kupunguza vile vifo ambavyo vinazuilika. Vile vingine ambavyo vizuiliki, na tukisema kwamba kifo hakizuiliki, kwamba ukiita watu kutoka sehemu nyingine yote duniani kwamba wakija wakajadiliana jinsi kilivyotokea, kweli mwisho wa siku nakubali kwamba kweli hichi kifo kulikuwa hakuna namna, uwezo wa binadamu kwa kipindi hichi ulikuwa umegota pale. Lakini tu niseme kwamba kwa bahati mbaya vifo vingi ambavyo tunavipata sisi zaidi ya asilimia 95 ni vifo ambavyo vinazuilika na ni vifo ambavyo ni virahisi mno. Kwa mfano nitoe tu kwa mwaka huu, robo ya kwanza ya mwaka wa Januari Disemba, kuanzia Januari mpaka mwezi Machi tumepata vifo 5 ukilinganisha na mwaka jana ambao tumepata vifo 10. Tunajipongeza kwamba tumepunguza vifo kwa asilimia 50. Tujipigie makofi kwanza kwa hilo. Lakini mgeni rasmi, pamoja na kujipongeza huko, vifo hivi 5 vyote kutokana na assessment yetu ni vifo ambavyo vilikuwa vinaweza vikazuilika kwa asilimia zote 100. Vilikuwa ni vifo virahisi. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi bado tulikuwa tuna uwezo wa kuweza kuvipunguza vyote endapo tungeongeza nguvu na tukaexhaust kweli kabisa nguvu kazi ambayo tunayo, nguvu kazi ya human resource na ya kifedha na ya kimazingira pia. Kwa hiyo bado tuna homework ya kufanya ili kuondoa vile vifo ambavyo vinatokea ambavyo vinaweza vikazuilika.
Ni kwamba hakuna kiongozi wa serikali yoyote yule ambaye anapenda kutokee vifo, hususani vya akina mama. Sasa ni jukumu letu basi kuhakikisha vifo vya kina mama havitokei, na kama alivyozungumza Daktari RMO ni kwamba na hasa vile ambavyo vingeweza kuzuilika. Sasa vifo ambavyo vingeweza kuzuilika ni vifo ambavyo vinaokolewa na nyie wataalamu na wadau wote ambao mpo hapa. RMO pamoja na timu yako yote hii niwapongeze kwa kuendelea na kuwa na takwimu nzuri za kupungua kwa vifo kuanzia mwaka 2018 kufikia robo hii ambayo kuna vifo vichache sana. Hongereni sana. Basi ni matumaini yangu na furaha yangu iwapo mara nyingine, robo nyingine au mwaka mwingine, nitasikia kabisa katika mkoa wa Songwe vifo vya kina mama ni zero kabisa. Sasa hapa tuvute soksi. Kuvuta soksi kwenyewe, bahati nzuri wilaya Ileje RMO, nitoe siri tu hata kama hawakukwambia, ni kwamba huwa wananishirikisha. Hawa wananishirikisha kituo baada ya kituo kwenda kukagua utendaji wa kazi wa kuokoa na takwimu za vifo vya kina mama na watoto. Tuliwahi kutembea wilaya nzima hii kituo hadi kituo, na nilichukua muda kweli, sio kwenda kuhutubia, hapana, kupekua makaratasi, kuangalia vitu vile vitendea kazi ambavyo akifika mama mjamzito anapimwa, anafanya nini na nini na kila kitu. Mpaka nilizani labda wanataka kunibadilisha niwe daktari. Hawa nitembea naye wilaya nzima. Nilifarijika sana kwa sababu amenishirikisha kwenye jambo ambalo mimi nalitaka, alafu ni la umuhimu sana. Hata kwenye kamati ya usalama ya wilaya, mimi hii huwa ni kama agenda. Kwa hiyo nakushukuru wewe pamoja na DMO kwa sababu anajua kabisa kwamba hii ni agenda, lazima niandike taarifa nipeleke Kwenye kamati ya usalama, na kule tunajadili kwa kina. Pale ambapo tunakuwa na mashaka huwa tunamuita na anatufafanulia na tunamuelekeza. Sisi kama kamati ya usalama tunamuelekeza, nenda hivi, nenda hivi, katoe onyo, kafanye nini. Nadhani taarifa mnazo. Hapo ndio utaona kwamba hii mimi nimeibeba kama agenda yangu.